Alfaslu sadis, chapter ya 6 katika kitabu hiki, darasa nambari 25. Mwandishi wa kitabu Sheikh Al-Swabi rahimahullah ameweka anwani ifuatayo katika chapter hii, akasema: ashaibu nurul mu'mini wa tahrim natfahu. Ashaibu mvi, sema ashaibu kwa maana ya Kiswahili ni mvi. Nurul mu'min ni nuru ya Muislamu na ni haramu wa tahrim. Natfa kwa maana natafa ni kung'oa au kuvuta kwa nguvu, naza au qala. Mfano labda mtu anaanza kuota mvi, ndio kwanza zinaanza moja moja, kwa hiyo anaona hizi mvi nazo hizi bwana sije zikachanganya. Kwa hiyo kwenda kwenye kioo anaitafuta ile mvi. Sasa hii ndio inaitwa natf, kung'oa au kukwapua au kuvuta kwa nguvu. Sasa na ni haramu wa tahrimu natfa, yani kwa maana kuing'oa ile mvi au zile nzi kuzing'oa. Naam. Sasa tunaingia katika chapter nyingine ambayo inahusisha hizo hizo ndevu, lakini katika upande wa ndevu zinapokuwa nyeupe, basi kuna dhawabiti zake, au kichwa kinapokuwa cheupe kuna dhawabiti zake kwamba ni nuru hiyo. B, usije ukazing'oa, usije ukazinyoa au ukazikwapua na kuzivuta hizo ndevu nyeupe ambazo ndio mvi ashai. Kabla hatujaanza hadithi ambayo nambari 35, tutatoa utangulizi ufuatao. Nini maana ya ashaibu ambao kwa Kiswahili ni mvi? Ashaibu wamefasiri wanazuoni wanasema ni ash-sha'aratu albayt, ni zile nywele nyeupe, allati, nywele ambazo tadhharu, zinadhihiri, fi ra'si al-insani, katika kichwa cha mtu, au lihiyatihi, au katika ndevu zake. Kwa hivyo sha'arati albayt, yani ndevu, yani nywele nyeupe ambazo zinazodhihiri kichwani na kwenye ndevu, zile nyeupe ndio zinaitwa shaibu kwa Kiswahili mvi, ambazo zishachomoza kichwani au katika ndevu. Hii maana ya shaibu. Halafu tutaangalia ndevu, afwan, mvi kwenye ndevu au kichwani zinawaje, yani kuna nini mpaka mtu anakuwa na nywele nyeupe katika ndevu au katika kichwa ambazo ndevu? Kuna kitu gani? Kuna asbabu nyingi, lakini mbili ndizo ambazo tutazungumzia. Sababu ya kwanza ya mtu kuwa na mvi ima kichwani au katika ndevu zake ni umri mkubwa, atakadumu fil umri, umri kusonga mbele au umri kukatika, umri mkubwa huwa sababu al-awwal. Hii ndio sababu ya mwanzo waraisihi, na ndio sababu ya msingi kabisa katika masala ya kuota mvi, umri, age wise. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuja katika hali ya ule, anakuja katika ujana, anakuja sasa. Anapokuwa sasa umri ushakuwa mkubwa, basi ni moja katika reason behind kwamba mtu sasa hizo mvi. Na ushahidi mwingine ambao tunaupata katika swala hili ni ukirudi katika Surat Maryam aya nambari 4, Nabii Zakaria huyu aliomba dua kwa Mola wake akasema hivi: qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aika shaqiya. Qala, alisema mzee Zakaria, rabbi, ewe Mola wangu, inni wahana al'azmu minni, mifupa yangu ishakuwa dhaifu. Hii ni kinaya. Ukisema mifupa yangu ishakuwa dhaifu, manake nimeshakuwa na umri mkubwa, nimeshakuwa mtu mzima. Halafu washta'ala ra'su shayba, na kichwa changu tayari ishta'ala, kinang'ara, kinamemetuka kutokana na mvi. Kwa hiyo mvi za Nabii Zakaria zilikuja kutokana na kwamba yeye tayari amekuwa mtu mzima. Wahana al'azmu minni, ndo mvi, washta'ala rasu shayba. Kwa hiyo sababu kubwa ya mtu kuota mvi ni uzee, tunasema kwa kuwa umri mkubwa. Naam, hakuna dawa, wanasema hakuna dawa ya umri, kwamba mtu anaweza akajirudisha nyuma.
Akawa badala ya miaka 60, 58, 48, akajirudisha nyuma akawa kijana miaka 20. Hiyo hakuna dawa. Kwa kama hakuna dawa ya umri kuwa mkubwa, basi vile vile mvi nazo zinakuwa hazina dawa, lazima zinachomoka tu, zinakuja tu mvi katika. Hii ndiyo sababu kubwa ya kwanza ya mtu kwa nini anaota mvi. Sasa kwa nini sasa umri ushakuwa mkubwa aote mvi? Vile vile swala la kujiuliza. Ishakuwa mkubwa ndiyo umri mkubwa, kwa nini, kitu gani kinachotokezea aote mvi? Biological law kisayansi ni kwamba mwili wa mwanadamu unatengenezwa na cells ambazo zinakuwa ni nyingi katika mwili wake, millions of cells. Na madaktari wanatuambia kwamba cells huwa nazo zinafikia hatua zinachoka. Kila umri kwa mkubwa cells zinachoka. Sasa kila cells katika mwili zina kazi yake. Sasa zinachoka kwa ile kazi yake iliyokuwepo katika mwili. Kwa hiyo katika mwili kwenye kichwa kuna cells ambazo zinazaliwa zinaitwa melanin. Cell hizi za melanin kazi yake ni nini? Huwa zinaizunguka kila unywele katika kichwa chako, kila unywele. Sasa kwenye ule root, ule mzizi wa ile nywele, huwa inaizunguka ile cell, inaizunguka ile mzizi wa ile nywele, halafu inaipa ile nywele rangi nyeusi. Kwa maana ikichomoza nywele inakuwa tayari nywele nyeusi. Kazi ya nini? Cells za melanin kazi yake hiyo tu, kuzipaka rangi zile nywele ziwe katika hali hiyo. Kwa hiyo inapobadilika sasa rangi kutoka nyeusi kuja nyingine grey au white, basi kuna something wrong katika uwajibikaji wa zile cells za melanin. Unasema kwamba mabadiliko ya rangi za nywele kutoka weusi kuja nyeupe, hii inaonekana production at the roots of the hair ni imekuwa stop, yani ile cells melanin, ule uzalishaji wake katika root ya hair umekuwa stop, umesimama. Na kusimama huko ni kutokana na nini? Cells zimechoka, utu uzima. Kwa hiyo baadaye as a result zikiota nywele zinakuja nyeupe, kwa sababu kile cells ambayo ilikuwa ile cells ilikuwa kazi yake maalum kuzipaka rangi nyeusi hizi nywele imekufa, haziwi produced, yani hazizalishi. Na ukisoma biology utaona kwamba hizi melanin nazo kuna kitu inaizalisha, kuna nyingine iko, kuna hii kazi yake kuizalisha hizi. Kwa hiyo hii biological katika hali hiyo. Kisha inaweza mtu akajiuliza swala, haya, mbona mtu atokezea akawa umri mdogo mvi kibao vipi hapa sasa? Au hamuoni hao? Bado young, anadunda, lakini ana mvi kichwa tele, ndevu zote. Kwa hiyo wataalam wa elimu ya biology wanatuambia kwamba kuna sababu za kimsingi 4 au 5 kwa nini mtoto mdogo kijana miaka 15, 16 ndevu zake tayari zina mvi na nywele zake zina mvi. Sababu ya kwanza ya kibiologically wanasema ni kuna hormonal disease, kuna magonjwa ambayo huwa yani ya hormones. Hormones zikipatwa na magonjwa basi ndiyo inasababishwa kwamba mtu katika umri mdogo akapata nini? Akapata mvi kwa sababu ya hormonal disease. Hormonal disease ziko nyingi, hata wanawake hawa ambao wao wana ile istihadha, yani wanapata damu ya hedhi siku zote, yani throughout the month damu inatoka. Miongoni mwa sababu za mwanamke kupata istihadha ni swala kama hili, hormonal balance, yani ule ubalansi wa homoni zimekuwa hazijibalansi vizuri. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ya kibiolojikali kwa nini mtoto mdogo hajawa na umri mkubwa akawa ana mvi. Ya pili ni genetics. Genetics ni masala haya sasa ya urithi, kama mfano vile ukimwona mtu ana sukari. Sasa ukimuuliza wewe unakula sukari sana? Mimi hata sijui, mimi sukari si inakuwaje? Sasa. Lakini akienda kwa hospitalini, daktari lazima atamuuliza, je, katika ukoo wako kuna watu wana sukari? Baba yangu, babu yangu ashakufa, lakini nilikuwa nasikia ana sukari. Sio lelele wangu, lelele wangu. Basi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni genetics, ikawa mtu anapata mvi katika umri mdogo kutokana na nini? Ukoo wake pengine ulikuwa na matatizo hayo.
Sababu ya tatu, wanasema watu wataalamu wa mambo ya sayansi, ni suala la mambo haya ya physiological tension, pressure, stress. Ikawa mtoto mdogo hajafika umri mkubwa, mvi anazo, ni kutokana na ile tension, mambo ya pressure, mambo ya stress. Na vile vile katika hali hii inawezekana ukamuona kweli kijana, lakini mvi hizo, huyu vipi? Basi tu stress yamejitwisha mambo. Mtoto mdogo kenda kuoa wake wanne kwa mpigo, nini ambaye kidume, mara siku mbili tatu mvi hizo. Sasa kitu gani kusababisha? Kumbe ni ile pressure. Akenda huku anakuwa pressurized na mke huyu, kule pressurized, kule pressurized na stress na vitu kama hivyo, mvi zinakuja mdogo, lakini mvi zinakuja. Na wengine huwatania watu, wewe vipi bwana, mimi babu yako hapa sina mvi, wewe ushaota mvi. Sababu nyingine ni wanasema ni severe nutrient deficiencies. Inawezekana masala haya mambo ya lishe yakasababisha ukosefu wa baadhi ya nutrients, vile vyakula ambavyo vilivyokuwa vinastahiki kulinda baadhi ya vitu katika mwili vikakosekana. Kwa hiyo mtu huyu pamoja hajafika umri mrefu, lakini akawa tayari amekuwa na mvi. Kisha sababu nyingine ya mvi hii itakuwa sababu ya pili sasa. Ya kwanza ni umri. Sababu ya pili, mtu anakuwa na mvi ima akiwa ni mzee au mtoto, unasema ni stress. Stress inasababisha mvi kupata. Na tukisema stress, wanasema wataalamu wa mambo ya psychology ni mental tension. Mental tension ambayo inakuwa caused by difficult situation. Akili inakuwa iko katika tension ambayo imesababishwa na mazingira magumu, yani katika hali ambayo mtu kila akifikiria wapi atatoka hapati jibu. Mfano huu tunauona Allah ametupa, ukifungua katika sura Muzammil aya nambari 18, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa maelezo ya kutufahamisha kwamba inapokuwa kuna mental tension ambayo inasababishwa na ile difficult situation ni kama hivi. Anasema Allah, fakaifa tattaqun in kafartum yawma yaj'alu alwildana shiba, basi mtawezaje nyinyi kujikinga na adhabu ikiwa mtakufuru? Yani mmekwenda akhera mmekufuru, sasa mtafanyaje? Mtajikinga vipi na adhabu? Adhabu yauma ya siku ambayo yaj'alu alwildana, siku hiyo itawafanya watoto shiba, kuota mvi. Kwa nini wataota mvi? Anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ai min shiddati ahwalihi wa zalazilihi wa balabilihi, ni kutokana na vile vitisho vya siku ya Kiyama, matetemeko na msukosuko na sauti za ajabu. Hapa ndipo ambapo mtu mvi zitakuja haraka, hata mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ni mental tension ambayo imesababishwa na difficult situation, yani ile hali ya kutisha kabisa. Akasema Ibn Kathir, miongoni mwa mambo ambayo itafanya watu waote mvi, watoto wadogo siku ya Kiyama, wadhalika hina yaqulu Allahu ta'ala li Adam, pale ambapo Allah atapomwambia Nabii Adam alayhi salam, katika hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari na Muslim, ib'ath ba'than nar, kwa maana wachomoe wale ambao watakwenda motoni, wachomoe katika hao wamekusanyika watu. Sasa hemu wachomoe, wachague watu ambao watakwenda motoni. Qal, atasema, fayaqul, atasema min kam, idadi ya wangapi? Kwa sababu umma mkubwa huu wa mwanzo na wote wamewekwa hapa katika uwanja huu, sasa ni wangapi? Allah atamjibu, atamwambia min kulli alfin tis'ami'atu wa tis'atu wa tis'una ila an-nar wa wahidin ila al-janna, katika kila watu 1000 basi 999 ndio hao wachomoe utakwenda motoni, isipokuwa wa wahidin, mmoja tu ambao ndio wakutimiza 100, huyo atakwenda peponi. Hey, mko watu 1000, mmoja tu ndio atakwenda peponi. Kwa hiyo sasa hapa ile mental tension inakuja, sikuwa na mimi nimo katika difficult situation, itakuwaje? Mvi hizo zina. Kwa hiyo katika hali hii anasema Imamu Tabari katika tafsiri yake, tashibu hunalika kullu walidi, kila mtoto ataota mvi. Kwa hiyo moja katika sababu nyingine ya msingi ya mvi ni Waingereza wanasema ni stress. Stress. Ukiona mvi zinakuja na umri bado haujafika kiasi hicho, miaka 70 sio 80, miaka mingapi sio 70 ngapi, ujue kwamba stress ni nyingi. Na tukisema stress katika siku zetu za sasa ni vitu vya kawaida. Yaani mtu kukuepukana na stress, basi sijui huyo akaishi wapi, aende mbali mbali kabisa, sijui kisiwa gani huko huko, lakini madama anachanganyika na watu katika maisha haya ya takadum, maisha ya maendeleo, lazima atakuwa na stress, maisha magumu. Au hamjai kusikia watu bana, maisha magumu, kwa maana kipato, ajira, chakula, alimradi inakuwa kila mtu ajitahidi kipato chake, akifanya si biashara gani haiendi, bila shaka mvi zitaota. Madeni, mtu anadaiwa, anasema mpaka kwenye kope, mpaka kwenye kope, na kila kialipa hayamaliziki. Mvi lazima zitakuja. Naam. Lakini madeni haya ni yale madeni ambayo yalikuwa ni ya lazima, sio yale madeni ambayo yalikuwa ni unnecessary. Kwa mtu anaenda kukopa ili na wewe uwe na gari nzuri, hii majanga sasa. Unakopa ili na wewe uwe na nyumba nzuri, unakopa ili unataka uishi maisha kama wanavyoishi watu. Madeni haya hutopata mvi, bali moyo. Tusikia tu bwana moyo nini, kumbe madeni yamekuwa ni mengi kiasi ambacho yanakuwa hayalipiki. Almuhimu, maisha yetu kwa familia, wengi tunaishi katika maisha ya kipato cha kati na kati, basi mara nyingi mvi zinakuja tu. Naam, ukienda ndani ukirudi unahangaika, umechakarika, umepata ugali bado mboga. Siku ya pili unapata mboga, ugali bado. Umemaliza umepata mboga na ugali, mara mtoto anaumwa, mtoto kapona. Shule zetu hizi za Dar es Salaam hizi, mara mtoto karudishwa shule. Nini wewe baba fi. Alimradi maisha haya yanakufanya tension, unaota mvi. Na vile vile hata vile vile inawezekana ikawa moja tension ya watu wanaota mvi, hata mambo masala ya mapenzi, wivu, mtu anapenda kupita kiasi, kama tulivyoona Mughith alivyompenda nani, Barira, akawapita katika miji ya Madina, anamtafuta Barira yuko wapi, analia. Kwa hiyo mtu anaweza akapenda akapenda mpaka mvi zikamtoka, na mkewe akishajua kwamba huyu ananipenda, basi ache nimwendeshe. Unakwenda nyumbani, wivu, yuko wapi? Mbona simuoni? Kenda unampigia simu, simu ya kwanza inaita, mteja anampigia anaongea na simu nyingine, tafadhali subiri au pia tena, huyu yuko wapi? Wivu ropo, mvi lazima zitakuja. Sasa haya tunasema ni baadhi ya asbabu za kwa nini mtu anakuwa na mvi. Sasa mvi katika ndevu hairuhusiwi mtu kuzinyofoa kwa sababu ni nuru. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa katika hadithi zinazokuja kuthibitisha haya. Hadithi ya kwanza katika chapter hii, an Umar bin Khattab radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shaba shaybatan fil Islam, yoyote mwenye kuota mvi, shaba shaibatan, yani mwenye kujiliwa na mvi, mwenye kuota mvi fil Islam, katika Uislamu. Tukisema katika Uislamu, akawa ni mtu ambaye ni multazim, alilazimiana na masala ya dini, amekuwa committed, yani hamsu salawati, hana isbali, mambo yote, yani anakuwa ni yuko mbele katika dini. Huyu ndo alozungumzwa hapa fil Islam, sio tu kwa muislamu yoyote. Anasema kanat lahu nura, mtu huyo, kwa maana mvi hizo zitakuwa ni nuru kwake yauma alqiyama, siku ya kiyama. Kanat lahu nura, bimaana hizo mvi zitakuwa ni nuru yake yauma alqiyama, siku ya kiyama. Bimaana kwamba mtu anapokuwa na ndevu afu anapokuwa na mvi, siku ya kiyama zile mvi zitakuwa ni Nuru kwa upande wake. Kwa hii ni moja katika faida ya suala la nini, la mvi. Hadithi inayofuatia, an Abi Umama radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shaba shaibatan fi sabilillah, yeyote mwenye kuota mvi fi sabilillah, katika njia ya Allah, kanat bimaana hizo mvi hizo zitakuwa lahu kwake yeye nura, nuru yauma alqiyama, siku ya kiyama. Kwa hiyo hapa faida za mvi kumbe ziko akhera. Hapa duniani hakuna faida ambayo ilikuwa ni kubwa sana ikawa imeishinda faida hii, kwamba suala la mvi advantage yake ni kwamba mtu atapata akhera. Hapa duniani hawezi kupata advantage yote, bali tu naweza kaambiwa umezeeka, mamvi kibao, yule mamvi, mpaka wengine wanapewa jina yule mamvi, lakini siku ya kiyama itakuwa ni nuru kwake. Akhrajahu Abdul Razzaq katika sanadi hiyo. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Ka'b bin Murrah radhiallahu anhu qala, amesema samitu, nimemsikia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema man shaba shaibatan fil islam, nafsu kalam, kwa maana maneno ndio yale yale yanajirudia. Kanat lahu nura yawm alqiyama, atakuwa na nuru kwa sababu ya hizo ndevu, yani mvi zake siku ya kiyama. Maneno ni yale yale. Akhrajahu Abu Daudi na Tirmidhi na wengineo, na akasahihisha Al-Albani katika sahihi Sunan at-Tirmidhi. Hadithi inayofuatia hapo katika ukurasa wa mbele hapo ni hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, anasema yukrahu, pachukizwa, yani maana si jambo la kupendeza, an yantifa rajulu sha'rata albaydaa, yani mtu kunyofoa au kukwapua au kung'oa. Lugha nzuri kwa nywele, kung'oa nini? Sha'rata albayda, zile nywele nyeupe, min ra'sihi, katika kichwa chake, walihiyatihi, na katika ndevu zake. Akhrajahu Imam Muslim katika sahihi yake. Yukrahu, pachukizwa, kwamba si jambo la kupendeza, ni jambo makruhu. An yantifa rajul, yani mtu kung'oa sha'rata albayda, nywele nyeupe ambazo ndio hizo mvi. Tulifasiri mwanzo nini maana shayb, tukasema shaybu ni sha'rat, ni zile ndevu albiyad zilizokuwa ni nyeupe ambazo zinaonekana tadhharu katika kichwa au katika ndevu. Yukrahu an yantifa rajul, basi pachukizwa mtu kuzing'oa sha'rata albayd, nywele nyeupe kichwani mwake au katika lihya yake. Hadithi inayofuatia, an Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ash-shaybu, mvi, nurul mu'min, ni nuru ya Muislam. La yashibu rajulun shaybatan fil islam, ni kwamba haoti mvi mtu yoyote katika Uislamu, illa isipokuwa kanat lahu bikulli shaybatin hasana, ni kwamba kwa kila mvi, bikulli shayba, kwa kila mvi hasanatun, kunakuwa kuna jema. Warufi'a biha, na huinuliwa mtu huyo, biha, kwa hiyo mvi hiyo anainuliwa cheo, daraja. Kwa hii ni faida nyingine kubwa, kwa maana ya kwamba ni nuru ya Muislam, ashaibu nuru almu'min. B la yashibu rajulu shaybatan, mtu yoyote haoti mvi katika Uislamu illa isipokuwa kanat, hiyo mvi inakuwa lahu kwake yeye, bikulli shaibati, yani kwa kila mvi jema. Kwa kama mtu kichwa kizima kina mvi, na maana mujibu wa idadi ya kila ndevu zina mvi, kama itakuwa mvi zenyewe za kuhesabu 1 2 3 4 5 6, kwa ina maana kila mvi moja hasana, ni jema, jambo jema, yani apata yeye. Na kwa kila mvi moja huwa ainuliwa daraja, warufia biha daraja. Hadithi inafuatia hapo mbele ndio hii imekuja nyingine, walafdhuhu inda Abi Daudi, na tamko lake katika mapokezi mama Abi Daudi, qala Rasul sallam, bwana Mtume sallam amesema, la tantifu shaiba, msizingoe mvi. La tantifu shaiba, msizingoe, msizikwapue. Kwa sababu mvi mara nyingi huwa zinaota vile chap, mmoja leo mmoja kesho, mwingine mtondogoo, hazii kwa ghafla, boom, amka asubuhi kichwa chote mvi. Zinaanza kuota upande mmoja mvi kama ndevu moja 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 moja. Sasa mtu anakuwa na ile hemu hii niitoe, kuitoa ni kwapue, Niing'oe. Ndio Mtume anasema la tantifu, msizikwapue, msizing'oe hizi mvi zenu. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote ambaye yashibu aota mvi shaibatan, yani mvi katika Uislamu, illa kanat lahu nuran yawm alqiyama. Maneno yale yale. Wa kataba Allahu lahu, na Allah humwandikia mtu huyo biha, kwa mvi hiyo, hasanatan, kwa maana jema moja. Wa hatta anhu, na Allah vile vile huwa anamfutia, hatta, anamfutia mtu huyo biha, kwa hiyo mvi hiyo anamfutia khati'atan, kosa moja. Wa kataba Allahu lahu, na Allah humwandikia mtu huyo biha, kwa hiyo mvi alokuwa aliota hiyo, anamwandikia hasanatan, jema. Na isitoshe wa hatta anhu, anamfutia kwa ile mvi ile moja sayyi'a, kosa. Kwa hiyo mvi zina advantage kwa Muislamu kwamba unaandikiwa mema kwa zile mvi zako na unafutiwa makosa kwa zile zako, utategemea idadi ipi katika kichwa chako. Kisha hizi takhriji haina haja kuzisoma sababu ziko nyingi. Akhrajahu Abu Daudi, qala Sheikh al-Ai. Hadithi inayofuatia mbele, hadithi nambari 40 katika ukurasa nambari 27, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama riwaya ya mwanzo, la tantifu shayba, msizing'oe mvi, fa innahu nurun yawm alqiyama. Nafsi alkalam. Wa man shaba shaybatan fil islam kutiba lahu, imekuja katika sigha kutiba lahu. Hii riwaya ya mwanzo inasomekaje? Wakataba Allahu lahu. Hii imekuja kutiba lahu, maana ndio ile ile huandikiwa, kutiba huandikiwa, lahu huyo mtu, biha kwa ile mvi, hasanatan jema, wa hutta anhu, na hufutiwa, biha kwa ile mvi, khati'atan, yani kosa, wa rufia biha, na huinuliwa, rufia biha kwa hiyo mvi anainuliwa daraja, kwa maana daraja lake linakuwa kubwa. Naam, hadithi moja kabla ya mwisho, an Abi Najih As-Sulami Amr bin Abasa qala, amesema samitu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema man shaba shaybatan fi sabilillahi kanat lahu nuran yawm alqiyama. Nafikiri maneno haya yamejikariri kariri sana, kwa hiyo hatuna haja ya kuyaangazia. Hadithi ya mwisho kabisa katika mlango huu, katika chapter hii, an Fadalata bin Ubaid radhiallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba anaitwa Fadala bin Ubaid amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ash-shaybu nurun fi wajhi al-muslim, mvi ni nuru katika uso wa Muislamu. Ash-shaybu, mvi, nurun ni nuru, fi wajhi al-muslim, katika uso wa Muislamu. Kwa hiyo nyuso zinatofautika baina uso wa Muislamu na uso ambayo ulikuwa sio Muislamu. Iko tofauti kubwa kabisa. Muislamu kwa vyovyote atakavyokuwa, basi uso wake unakuwa una nuru, sio tu kwa mvi, bali swala zake, sadaka zake, adhkari zake na mambo mengine mengi. Lakini hapa tunafanya takhsis juu ya mvi, kwamba Bwana Mtume ametoa maelezo rasmi kuhusu mvi zinamfanya Muislamu uso wake uwe na nuru. Sema shaibu, mvi ni nurun, ni nuru fi wajhi almuslim, katika uso wa Muislamu. Faman shaa, basi atakaye, falyantif nurahu, na aing'oe nuru yake, aikwapue, aiondoe nuru yake. Faman shaa, basi atakaye, falyantif, na aing'oe, aikwapue nuru yake. Sasa hapa kilugha inaonekana kama kwamba mtu kapewa ruksa kwamba faman shaa falyantif. Kimaana ni kwamba ni karipio, hili ni karipio la kijitu kizima. Kama mfano vile mtu agombana na mwenziwe, kisha anamwambia mwenziwe kwamba nipige basi, nipige. Sasa haina maana kwamba ndo yeye atakaa umpige akae tu akugeuzie shavu, piga na huku. Ile anakupa onyo, nipige.
Anipige. Kwa hivyo sio ruksa ile iliyokuja kwamba mutlak kwamba umpige, au kuna ruksa nyingine. Kuna kisa kimoja kinaitwa Sadiki Ukipenda. Kisa hichi cha Mhindi anaitwa Piga Tajama. Mhindi kagombana na Mswahili, Mswahili kachachamaa. Sasa yule Mhindi anauza duka, anamwambia Mswahili, basi mwaga machele tazama. Mswahili anamwaga mchele wote duka. Kumbe jihindi yoga kweli kweli, ile uoga ile. Anawaita watoto zake sasa, baia baia, njoo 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 njoo, anyau anyau anyau, piga matoto tazama, piga mama watoto tazama. Hii inaitwa piga tazama. Kumbe hajui mtu hana lolote. Sasa hii ya hapa ni kwamba mtu faman shaa, atakaye, sio kwa maana atakaye kwamba tushapoa ruksa. Faman shaa falyantif nurahu, bimaana kwamba mtu atakuwa amekosa sehemu kubwa ya ujira wa nini, wa mvi, na atakuwa amekosa nuru ambayo ndio Mtume swalla salam ameieleza kwamba shaibul mu'min, yani shaibu yani mvi ni nuru ya Muislamu, na nuru fi wajhi muslim ni nuru katika uso wa Muislamu. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, vile vile panataka mtu ambaye alikuwa imani yake imekoza au imekolea, kama mfano vile mchuzi ikawa umekolea ndimu. Imani za watu wengi zimekuwa ni imani lakini hazijakolea, hazijatiwa ndimu. Mtu ambaye alikuwa imani yake haijakolea, kuhusu swala la mvi huwa anapata tabu sana, ima zikwapua au ima kuzifanya kwa maana zisionekane kama mvi. Lakini mtu mwenye imani iliyokolea akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile imani tama, kumbe mvi bwana ni nuru kwa Muislamu. Kwa hivyo anaanza kichwa kinajaa mvi, anasema bwana, hii ni nuru, hii ni nuru, kwa sababu ya imani ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wasipate tabu, waelewe ya kwamba wanapokuwa na mvi wajue kwamba ndio wanakuwa na nuru katika nyuso zao. Na mtu kama anataka kuiondoa nuru katika uso wake, basi na iondoe. Ndio maana Mtume akasema faman shaa falyantif nura, na mwenye kutaka basi na aiondoe nuru yake. Mpaka hapa ikawa tumemaliza hii chapter inayozungumzia masala ya mvi kwa Muislamu. Chapter inayofuatia huko mbele itazungumzia sana ukarasa nambari 29 ukifungua al-faslu sabi ni khisabu lihya bighairi sawadi, ni masala ya paka khisabu kwa maana painting, paint lihya, ndevu, lakini bighairi sawadi, si kwa rangi nyeusi. Sasa hili ni somo maalum ambalo tutakuja kulisoma katika darasa lililopita ile linalofuatia, namna Waislamu wanatakikana ndevu zao zikiwa nyeupe wapake nini, Mtume ameagiza nini kuhusu upakaji rangi wa.